Ananiambia huyo huyo Nyamiela. Nikaambia ehe, Nyamiela tena kakufanya imekuwaje kujuana na kujuana, mmepigana au kitu gani? Ananiambia Lulu, tulia nikuelezee story ilivyo. Yule bwana si unajua mimi sijawahi kukutana naye, sijawahi kuonana naye uso kwa macho. Ananitumiaga tu picha zake mwenyewe fupi fupi huku sura yake basi. Na mimi najuaga wanaume hawanaga mambo mengi, kwa hiyo mambo ya kuomba picha fulu sijawahi kumwomba picha fulu. Nikimwambia tu nitumie picha yako ananitumia, video call kuongea tunaongea. Yule bwana hela ninavyokuambia ananitumia kama zote. Hii simu iPhone 17 si unajua kama kanunulia, nikamwambia anajua vitu vingi. Akasema lakini cha ajabu huyu bwana kila nikitaka kumwambia nataka tukutane ananiambia leo mara yuko mkoa ule, mara sijui yuko nje ya nchi, mara sijui kaenda wapi. Yaani ni mtu ambaye anaikaeka nyingi. Mwisho wa siku mimi nikawa natamani sana nikutane naye kwa sababu nilikuwa najua huyu bwana nikikutana naye show nitakayompa lazima hela atatoa nyingi, atanifanyia mambo ya maana. Maana hapa sijawahi kuonana naye, ananimwagia mvua ya pesa kama hii. Mwisho wa siku yule bwana kila nikimconvince ananiambia subiri, siku ikifika tutaonana, tutakutana. Nikamwambia sawa. Sasa ile juzi baada ya kuongea na wewe kwenye simu, kitendo cha wewe unakata simu tunga, yule bwana ananipigia ananitumia message, uko wapi baby? Nikamwambia niko nyumbani. Leo tunaweza kuonana. Mimi tena moyo lipu. Moyo lipu, nikasema yeye tunaweza kuonana. Hapo sasa ananitumia message, mimi tayari nilikopo tayari nishaingia kwenye siku zangu toka jana. Lakini nilichokifanya nikaenda kununua midonge ile ya kukata damu ile, nikasema huyu bwana leo hapana. Simba wacheze, Simba wasicheze. Mimi ninapokuambia huyu bwana ni naye na ninatamba naye. Nikaenda kununua midonge ya kukata damu nikainywa nga. Najuaga damu ya siku ya kwanza ina nafuu, ya siku ya pili ndio inakuwaga nyingi. Nikaenda nikachoma sindano, nikanywa na vidonge vya kukata damu nga, nusu saa yangu kukavu kama Simba wachezi. Baada ya hapo ninavyokuambia nikatoka zangu nikachukua nywele yangu nikaenda zangu kutengeneza, maana nimeambiwa saa 5 usiku, ikifika saa tano tano usiku nimeshafika, au saa 6 nikichelewa sana. Ninavyokuambia nikatoka zangu rrr, mpaka kwenye nywele mama, nikatengeneza nywele nikaenda kufanya makeup. Baada ya pale huyo ninavyokuambia nikatoka nikarudi zangu nyumbani, nikavaa kiguo changu, yani nimeoga, nimevaa kiguo changu, nimejipulizia perfume yangu, request tena Bolt yangu. Bolt yangu rrr, mpaka kwenye apartment nilipoelekezwa. Apartment sio apartment ya kupanga, ni jumba lake. Maana mimi nimeliona kama apartment, jumba la kutisha, jumba bonge la jumba, jumba la kitajiri. Nafika mule ninavyokuambia napokelewa mimi ninavyokuambia na mabodyguard, napokelewa na walinzi, napokelewa na watu chungu mzima, napokelewa kama madam. Nimefika pale nashangaa, mama nawaona tausi, mama nawaona sijui wanyama gani, maana vitu nilivyokuwa navionaga kwenye simu ndo nimeviona kwenye lile jumba. Mara naambiwa madam, wewe unatakiwa uende ndani moja kwa moja. Watu wote wananishangaa mpaka nikaa najiuliza, watu wananishangaa nimependeza sana au watu wananishangaa hivi kitu gani? Eh? Nimefika pale ninavyokuambia nafutiwa futiwa viatu, mara nimechukuliwa, nachukuliwa napelekwa chumbani moja kwa moja, nimeambiwa kaa relax, utakachokitaka chochote sema. Kitendo cha kuingia tu huyo bebi wangu ananipigia simu. Kunipigia simu vipi? Umeonaje? Nikamwambia nashukuru baby, asante hivi na hivi hivi na hivi. Akanambia chochote utakachokitaka sema kwa wakati. Mimi nitarudi namaliza kikao mida ya saa saba saba usiku nitakuwa hapo. Nikamwambia sawa mume wangu usijali. Ndo nilivyoona lile jumba ndo nimezidi kuchanganyikiwa kuvurugwa. Sijui tunaelewana kwenye kipengele hicho Lulu. Nikamwambia nakuelewa shoga yangu, nimekaa kimya tena naisikiliza story kwa makini nije kuihadisia huku. Ndugu zanguni, hakuna hela rahisi. Hakuna hela rahisi. Basi ninavyokuambia nimekaa zangu. Kukaa zangu pale ninavyokuambia nimekunywa, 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 nikaanza kusikia nimelewa. Nimekunywa, nimekunywa na kula nime